22 mstari wa 19, neno la Mungu linasema, akatwaa mkate,
Akautwaa, manake alichukua mkate akiwa na wale wanafunzi wake.
akashukuru,
Akashukuru, manake kabla ya yote alishukuru. Aliamini ya kwamba ule mkate umetoka kwa Baba.
akaumega, akawapa akisema,
Akaumega, akawapa akisema,
huu ndio mwili wangu
huu ndio mwili wangu
unaotolewa kwa ajili yenu,
unaotolewa kwa ajili yenu.
fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Haleluya. Ni nani leo anataka ale mwili wa Kristo? Unapokula mwili wa Kristo haimaanishi kwamba tunakata mikono yake. Alitoa mkate akamshukuru Mungu na akautamkia maneno. Na ndio unaona wale mitume, wale wanafunzi, baada ya kufufuka Yesu, maadui walimwandalia mateso wakijua kwamba wamemaliza. Kumbe alipofufuka aliona kuna meza mbele yake.
Amen.
Oh yes.
Kuna nyakati unaweza pitia vita, lakini kumbe Mungu anaona kuna meza mbele yako.
Amen.
Amen.
Sasa wakati ametengeneza meza ya Bwana, akawaita wale mitume wote, akaubariki ule mkate na akaumega. Kumbe hakuweza kuwalisha mkate mzima, aliumega. Manake alimaanisha nini? Mitume walikuwa wako wengi na alikuwa na uwezo wa kulisha mkate mtu mmoja akaula. Aliamua kuumega kwa makusudi yafuatayo. Mkate aliopata Yohana ulikuwa na nguvu na ulimtambulisha Yohana. Mkate wakati anaumega anampa Petro, ulikuwa na nguvu ukamtambulisha Petro.
Amen.
Mkate aliomega akampa Marko, ulikuwa na nguvu ukamtambulisha Marko.
Aha. Amen.
Na kisha wale mitume wote kwa pamoja walipokutana wanakamilisha mwili mmoja wa Kristo.
Oh yes. Amen.
Manake vile unaona watumishi wa Mungu tumelishwa mwili wa Kristo.
Aha. Oh yes.
Kila mmoja alipewa kipande chake.
Aha.
Ndio kipande cha Pastor Peter hakitakuwa sawa na kipande alichopewa nabii mwingine.
Oh yes. Kabisa.
Kabisa papa.
Ndio maana ya Yesu kuweka meza ya Bwana.
Ndio.
Maana hakutaka toa mkate wake kwa mtu mmoja.
Yes.
Aha.
Aliamua awapatie watu wengi, lakini aliposhukuru aliukata.
Oh yes. Aha.
Manake lengo lake ule mkate ulikuwa unaonyesha ni mwili wa Kristo. Na kisha wale watakao kula wakiwa kwa pamoja ndio wanakamilisha mwili wa Kristo.
Yes.
Kabisa.
Amen.
Leo kuna mwili ambao Mungu anataka akamilishe kwenye maisha yako.
Amen.
Amen.
Ndio unaposhiriki meza ya Bwana, kuna majira unapokula mwili wa Kristo, mwingine Mungu anaelewa ya kwamba huyu anatafuta kazi, lakini kama kazi haipati, sharti lazima kwanza anapokula huu mwili wa Kristo apate mume, maana mume atakayempata ndio anaweza akampa kazi.
Aha. Oh yes. Aha. Oh yes. Aha. Oh yes. Kabisa. Amen.
Haleluya. Mwingine anasema nataka niolewe, Baba niombee nami nipate mume ama nioe. Kumbe Mungu anapokupatia mkate, unapokula ule mwili wa Kristo, anasema kwamba mimi nimekuandalia kazi mahali fulani, utakapokwenda pale ndio mume wako yuko pale.
Aha. Yes. Aha. Amen.
Unaweza kuja na hitaji fulani, Mungu anasema hapana, ninataka nikufungulie mlango mahali kwingine, maana pale ndio utakuta mtu wako.
Yes.
Kabisa.
Ndio unakuta leo mtu anaomba haponi, lakini kumbe kwa mwili huu wa Kristo kuna mtu mmoja atakapoula unaenda ponya mguu, maana ule mkate wote unakamilisha mwili wa Kristo, lakini kile kipande unachokula kinaenda fanya kazi tofauti na mwenzako.
Yes. Aha. Oh yes. Hallelujah. Ndio. Oh yes.
Ndio maana meza ya Bwana huwezi ukaila kimazoea.
Aha. Yes.
Hatuli meza ya Bwana kimazoea.
Oh yes.
Ndipo alisema fanyeni hii kwa ajili wa ukumbusho popote mtakapokuwa duniani.
Ndio. Aha. Amen.
Ni mtumishi wa Mungu Pastor Peter Dadi Onesmo, mwana wa Nabii Elisha Muliri. Ni hapa hapa Buswelu Bondeni. Usikose ibada zetu za kila siku Jumatano na Ijumaa kuanzia saa 9 kamili hadi saa 12 jioni, na siku ya Jumapili ibada kuu ya washindi, ibada Huanza saa 2 kamili asubuhi. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele.